Fitness.
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa support kubwa sana niliyoipata kwa timu yangu, timu Mfaume Mfaume, timu Jabu Nauma, right na Damu. Tukio kubwa la aina yake, nadhani kama mlivyofika katika viwanja vya Vegas, watu walivyofurika kwa ajili ya kunisapoti bondia wao. Ni muda mrefu sijaonekana kwenye ringi, nikionekana kwenye ringi labda nimezungumza, nimepanda, nimepandisha mabondia wenzangu. Nilikuwa nje kwa kipindi kirefu, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nipo katika maandalizi ya kucheza pambano kubwa la ubingwa wa WBF. Hivyo basi Watanzania na wapenzi wote wa boxing wakae mkawakula mwezi wa sita. Ng'ombe anaenda siku ya mnada. Nimeshafanya maandalizi ya kutosha. Tarehe 6, tarehe 10 mwezi wa sita sio mbali. Hivyo basi watarajie kitu kizuri na tunaendelea kuandalia kitu kizuri mpaka hapo tarehe 10 mwezi wa sita.
Mpambanaji mwenzio, yani unaenda kupambana naye mpinzani wako, pengine sasa ushamfahamu na namna gani ambayo utaingia kwa ajili yake?
Ni bondia mzuri, ni bondia mzuri, na pia Bongo Boxing Safari waliweza kumfuatilia wakaona ni bondia bora. Amecheza mapambano mengi, amepoteza mapambano mawili tu, lakini mapambano mengi ameshinda na asilimia kubwa ya kuwapiga watu KO. Hiyo mimi hainitishi, japokuwa kwao ni bondia namba moja katika uzito wake. Mimi sina pressure kwa sababu nimemwangalia uchezaji wake, nipo na kocha mzuri, nipo na management nzuri, nipo na usimamizi mzuri wa Knuckles, sina wasi. Sio huyo tu, hata niletewe Floyd Mayweather au bondia yoyote yule bingwa wa dunia, niko vizuri, mapafu ya mbwa. Lazima tutoke katika jiji la Dar es Salaam na kwenda kujificha, na mimi tutakaa na kambi yangu Knuckles, tutapanga twende mkoa gani au twende nchi gani. Hivyo basi niwaambie tu wapenzi wa boxing kwamba nawaandalia kitu kizuri. Sidhani kwamba mpinzani wangu ataweza kumaliza round. Ni mzuri, ila mimi ni mzuri zaidi yake. Nafasi nitaitumia. Kuna madhaifu nimeyaona mengi sana kwa upande wake, ila niwaambie tu wapenzi wa boxing, japokuwa ameficha, kwa mtu wa kawaida huwezi kupata video zake, ila nimeweza kutafuta, nimeweza kumuona. Hivyo basi Watanzania wakae mkao wa kula.
Kuvishwa clown ile, wewe kwako umeichukuliaje?
Ni faraja kubwa hata kwenu nyinyi UKC, Bongo Boxing Safari. Nadhani hata nyinyi mmefarijika kuona bondia ambaye anayecheza ngumi Tanzania kupewa taji lake, kwa sababu mimi ni mfalme, kwa sababu mimi ndo nimeleta Tanzania au duniani kote kwenda kupima na vigoma, ngoma, kuondoka na watu wengi sana ni mimi. Kwa hiyo mimi ni mwanzilishi, kwa hiyo ninastahili kupewa ufalme sio tu wa Tanzania, ni wa duniani, kwa sababu mimi ndio bondia wa kwanza kuleta hamasa ya mabondia wote Tanzania kwenda na vigoma. Nadhani ile tukio wengi wanalikumbuka, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili, na hakuna sehemu yote ambayo nimecheza sijajaza uwanja. Kwa hiyo basi niwaambie wa Tanzania, pambano hili litakwenda kuchezeka katika viwanja vya Mlimani City. Na pambano itaruka live kupitia Azam TV. Watakaowahi kupata tiketi watakuja kushuhudia, watakaokosa, kwa kuwa hatuwezi kuenea wote wa Tanzania, basi wataenjoy kupitia television zao.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.